Ya leo. Unaweza kutumia message katika namba zifuatazo: 0736 000 999. Tunapenda kusikia kutoka kwako asubuhi ya leo kile ambacho Bwana anafanya na namna ambavyo anakuhudumia katika namna tofauti sana. Ambapo tumekuambia programu hii itakuwa live, itakuwa mbashara kabisa katika tovuti inaitwa Healing Streams, healingstreams.tv. Na pia ukiingia kwenye YouTube siku hiyo ukitafuta tu Healing Streams au Mito ya Uponyaji, programu hii utaiona katika namna pekee sana na itakubariki sana, na unaweza ukashiriki kuanzia saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na itakuwa inakwenda moja kwa moja live mpaka saa 4 usiku. Kwa kuna mengi sana ambayo yanatokea katika programu hiyo. Kumbuka neno uponyaji, haleluya, ni nasema ni an inclusive word, neno pana linalojumuisha vitu vyote. Ni neno pana ambalo linajumuisha vitu vyote katika namna ambapo uponyaji sio tu kwenye mwili, amen, wa mtu, lakini pia kwenye mazingira, kwenye hali zote zinazohusiana na maisha ya mtu. Na haleluya, nilikuwa nakwambia, nilikwambia Jumapili nikasema nitakupa ushuhuda ukiwa umekuja. Moja ya impact au athari ya hii program sio tu kwenye mwili wa binadamu, lakini hata mazingira tu ambapo ile program inafanyika. Nilikwambia kuna vijana fulani ambao wako hapo Uganda ambao wao walikuwa ni wakulima wa vitunguu maji, na somehow wakati wa Healing Stream, I think ilikuwa mwezi wa tatu, kwa kuna changamoto kwenye eneo la shamba ambao walikuwa nalo, walikuwa wanaweka kama 5 hivi wanalima. Sasa sio wao wenyewe, of course ni maeneo ambayo kila mtu analima pia. Kwa hiyo kuna ugonjwa fulani ulitokea ukakausha vile vitunguu. Yes, kiasi kwamba ilikuwa ni terrible, yani hali ni mbaya kiasi kwamba hata wale majirani wote ambao wanalima na wao, yani ilikuwa ni hasara. Kwa kiasi kwamba kila mtu alikuwa ameshakata tamaa kwamba hamna kitu unaweza kurecover hapa. Sasa na of course kama umeshafanya biashara kama umeshalima ungesema au kilimo biashara, kuna wale ambao wanakuja kununua ule mzigo ukiwa shambani. Kwa hiyo wanakuja wanaangalia, mnakubaliana, alafu tokea pale utakuwa na supply kwao. Sasa that week, ningesema kama wiki mbili hivi ambapo wao ndio walikuwa wanakuja, ndio wiki ambayo jambo limetokea. Kiasi kwamba watu wengine wote wameshakata tamaa na ni kama vile kuna kipindi fulani yani kishanyauka, hauna kitu unaweza kufanya. Kwa hiyo wale vijana walipojaribu zile juhudi zote za kimwili zilizoshindikana, wakaona karibia wanaingia kata tamaa kama watu wengine majirani, na walipiga picha, yani kiasi kwamba ushuhuda ukiona utaweza kuona video zake before na kabla. Kabidi waende shambani wakachuma ningesema baadhi ya vitunguu vichache tu, wakaenda navyo kanisani wakati programu hii ya Mito ya Uponyaji ilikuwa inaruka ile mwezi wa 3. Amazing sana. Kwa hiyo wakati pastor anaombea watu wengine na kutamka uponyaji juu ya mwili na mwili wenye changamoto, wa vijana wakainua ile miche yao ya vitunguu, wakafanya reference ya kwamba Bwana, kama nguvu hii ya uponyaji ambavyo inafanya kazi kwenye miili ya watu, hata kwenye mmea inaweza kufanya kazi. Unajua mito ya uponyaji inatokana na reference. Kuna ule mto ambao unatoka, ambao kila sehemu ambao mto huu ulienda, nitakupa ile andiko baadaye. Kila kitu kiliishi, kila mnyama aliweza kunywa maji, mimea, yale maji yalitoka yakafanya ardhi ilikuwa kavu, kame, ikachipua. Ndio theme au ungesema ndio kauli mbiu ya hii program inaitwa Mito ya Uponyaji. Yaani kwamba ni mto ambao ukitoka, ukibubujuka, ukisafiri, ukienda, kila kitu ambako, kila sehemu ambako ule mto unakwenda, uhai unakwenda, uzima unakwenda. Ule mto ukiingia kwenye bahari ambayo wanasema ilikuwa ni dead, ilikuwa imekufa, wale samaki wanafufuka kwa sababu ya uzima ambao maji ya huyu mto yanaleta. Hiyo ndio kauli mbiu nyuma ya hii program. Kwa hiyo wao wakasimama katika uhalisi huu wakasema na mimea yetu pia inaishi. Yaani ukiona hiyo video nadhani ndio itakupa picha zaidi. Ile shamba zima tunazungumza overnight. Kwanza zaidi ya ile changamoto ya ukisema ya ugonjwa uliokuwa umetokea, mvua ilikuwa haijanyesha kwa wiki kadhaa, kiasi kwamba kwa wale ambao wanafanya ile irrigation hakuna namna, sababu pia walikuwa wanachota kama maji wanatumia nani, vile visima vyao vimeshashuka chini. Kama unafahamu concept ya visima, kuna kitu kinaitwa water table. Kwa hiyo kama mvua haijanyesha kwa muda mrefu, ile water table inapungua, inashuka kiasi kwamba uwezo wa kile kisima kuzalisha maji tena haupo. Kwa hiyo nasema ni long story, lakini kwa kifupi ni kwamba ile siku ya kwanza ya program, sababu program siku ya Ijumaa, walienda na ule mche wao pale, usiku ule ikanyesha mvua proper heavy. Yaani by Jumamosi jioni ile shamba ambalo lilikuwa it was green. Yaani ni amazing ukiona picha kabla na baada, mpaka unagundua kwamba hii ni kazi ya Mungu tu, hakuna mwanadamu anaweza kufanya chochote hapa. Shamba imagine eka 5. Na wiki iliyofuata wale watu ambao walikuwa wanakuja kukagua lile shamba walikuwa wameshapanga kuja kukagua ndani ya kama wiki mbili, kila wakitaka kuja wanaahirisha. Kumbe yule mtumishi alikuwa alikuwa na hold, yani alikuwa anapambana kwamba sasa wakija kukagua shamba limekauka itakuwaje. So neno hilo hilo mtumishi, wewe ambaye unashiriki na unatusikiliza asubuhi ya leo, na kutia moyo ushiriki katika hii program, haijalishi changamoto nini, inawezekana isiwe ni katika afya yako, lakini ni katika biashara au kazi ya ajira. Kuna nguvu ya uponyaji mtumishi, ambayo inafanya mambo yote katika namna tofauti ya kipekee, inaweza kubadilisha na kugeuza kabisa hali yako. Amen.